Hii ni Knews habari.
Sisi kwenye sekta ya uchimbaji tumerahisisha kuhakikisha mchimbaji anapata bidhaa kwa bei nafuu zaidi ili aweze kufanya uchimbaji kwa urahisi zaidi. Kwa namna moja ama nyingine, vifaa hivi vya uchimbaji vilikuwa vinapatikana Dar es Salaam kwenye kampuni za Kichina, lakini hakuna zaidi yetu sisi. Naweza tunajivunia kwamba mimi ni Mtanzania mweusi wa kwanza ambaye anauza vifaa vya uchimbaji. Hakuna zaidi hapo, ni Wachina na Wahindi. Kwa hiyo sisi ni Waafrika, mimi ni Mtanzania, najivunia kuwa mtu wa Tanzania wa kwanza kuuza vifaa vya uchimbaji kwa gharama nafuu zaidi. Ukinunua bidhaa hii kwa wenzetu, maanake unajisafirisha mwenyewe na kwa bei ni kubwa, lakini ukinunua kwetu ni gharama ni ndogo na tunakusafirishia free of charge. Chunya ni sehemu ya uchimbaji, kwa hiyo ni mahitaji ya uchimbaji, kwa hiyo ni sehemu sahihi kuwekeza, na ndio maana tumewekeza kila sehemu ambako inastahili wanaohitaji huu tunawekeza zaidi na tumekava. Maana yake mteja tunamhudumia kutoka mwanzoni, tunamuuzia vifaa, tunamuuzia madawa na anakuja kwenye maabara yetu nzuri ya kisasa kupima sampuli ya madini, kwa anakuwa na uhakika anachokifanya.
Amejitahidi kuwafikia wachimbaji. Vifaa hivi kama alivyozungumza vingetakiwa viagizwe kutoka maeneo mbalimbali China, kwingine Korea, kwingine India, kulingana na aina ya kemikali zinazohitajika katika uchimbaji. Lakini tunashukuru hii huduma imeletwa hapa karibu, wachimbaji wanachukua tu hata kwa bodaboda na zinawafikia katika maeneo ya wachimbaji. Hii ni huduma nzuri na tunashukuru serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania wanaweza kuwekeza. Na tunashukuru kwa serikali ya mkoa mnawapa sapoti Watanzania kama hawa, tunaweza tukamvusha mchimbaji kutoka level moja kwenda level nyingine. Na pia tuna maabara ambayo ameanzisha, imekuwa ikiwasaidia wachimbaji wadogo, sasa wanachimba wakijua wanachimba nini, udongo wanaochakata wanaweza wakapima, na hata hizo carbon alizokuwa anaonyesha zinaweza zikapimwa kiwango chake cha ubora kwamba imefikia wapi. Hii ni tija, inaongeza tija kwenye sekta ya uchimbaji mdogo.
Ili na wao waweze kuongeza kipato cha kaya, cha familia, lakini pia uchumi wa halmashauri, uchumi wa mkoa, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla.
Jambo hili la kuwa na vifaa ndo tunajirahisishia kuwa na dhahabu ya kutosha. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao ni wa mfano, kwa sababu tunapata kilo 330, 340, 350 kwa mwezi. Maana yake wewe una mchango mkubwa kwenye upatikanaji wa dhahabu hiyo. Kwa hiyo hongera sana. Lakini jambo lingine niendelee kukuomba, Watanzania wenye changamoto ya vifaa wakifika kwako, basi uendelee kulegeza masharti ili waweze kupata hivi vifaa, viwasaidie ili tuweze kuchimba dhahabu ya kutosha na soko letu liendelee kuchangamka. Tunajua halmashauri imejenga soko zuri sana la dhahabu, na Watanzania walio wengi madilas na wageni wa kutoka nje ya nchi wananunua pale dhahabu. Kwa mimi, kwa umoja wenu wote muendelee kujiunga kwa pamoja, tuendelee kuisaidia nchi yetu kulipa kodi. Kwa hiyo tukilipa kodi, naamini kwamba hata sisi pia tutajenga barabara za kutosha. Kwa hiyo RM Kyando, tunakufahamu uwezo wako na namna ambavyo umejitoa kwa ajili ya kuwekeza wilaya hii ya Chunya, na sisi kama viongozi wa serikali tunaendelea kukuunga mkono. Lakini pia nisisitize viongozi wa serikali wa wilaya hii, kiongozi kama huyu ambaye au mfanyabiashara kama huyu amefika kuwekeza kwenye wilaya yenu, basi muendelee kumpa support, asione kama vile amebaki peke yake. Kama kuna changamoto zozote zile, mna uwezo wa kumwita na kukaa naye, kuzungumza naye. Lakini kitu kikubwa, lazima tushikamane kwa pamoja kuwasapoti wawekezaji. Hili swala hili la kuleta mitambo kama hii, mtambo mmoja milioni 7, milioni 8, milioni ngapi, maana yake ni mali nyingi hizi. Kwa hiyo tunatarajia hata usalama wao pia lazima jeshi la polisi muhakikishe kwamba mnatembelea mara kwa mara eneo hili kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha unakuwepo. Lakini hata wafanyakazi wenyewe pia kuwapa ushirikiano. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mkurugenzi wa kampuni hii, na tuna imani kwamba unalipa kodi vizuri na endelea kulipa kodi kwa sababu na sisi tunakutegemea. Ndio maana tunarahisisha, Mheshimiwa Rais amerahisisha, unasafirisha mizigo yako salama salimini mpaka inafika Chunya. Hii imetoka nje ya nchi. Ingekuwa nchi yenye vikwazo vingi, sidhani kama ungeweza kujaza hili godown, lakini kutokana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daktari, Ndio maana hata mizigo inakuja kwa urahisi na unaiweka hapa. Kwa sisi tunafarijika sana namna ambavyo unawekeza kwenye wilaya hii ya Chunya. Kila mwezi serikali inapata sio chini ya bilioni 2 kutokana na mapato haya kwenye wilaya hii ya Chunya tu, ambayo ni mkoa wa Chunya wa madini. Ukilinganisha na mkoa wa Mbeya wa madini ambao unaunganisha mkoa wilaya ya Rungwe, Mbeya DC pamoja na Mbarali na kadhalika, wilaya ya Chunya ambayo ni mkoa wa Chunya wa madini umeendelea kufanya vizuri sana, na ndio maana tunaongoza kwa kushika nafasi ya pili. Kwa ya kwanza ni Geita, ya pili mkoani Mbeya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumewapiga chini wengi sana huko. Kwa hiyo Mbeya kwa kweli kumekucha, na sio kumekucha peke yetu, ni pamoja na kina RM Kianda. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hii ni K-News habari.